Naam, karibu sana mtazamaji wa Ngale Sports. Kuna mengi ya kuendelea kuzungumza na kubwa zaidi leo tutazame kile ambacho kimejitokeza kwa upande wa Simba katika lile tamasha lao, kwa maana ya Simba Day. Kiufundi kabisa kile ambacho kimejitokeza. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Simba alicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia ya Kenya. Ni moja ya timu kubwa, timu kongwe pale nchini Kenya, timu ambayo ina uzoefu wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Kenya, lakini pia kushiriki katika michuano mbalimbali ya ligi ya bingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika. Na Simba walikutana na Gor Mahia ambayo msimu uliopita pengine haikuwa na wakati mzuri sana kiasi ambacho kushindana kwenye ligi, lakini pia kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuwa na ama wakashindwa kuchukua ubingwa mbele ya Polisi Kenya ambao wamefanya vizuri sana chini ya kocha Etienne Ndayiragije ambaye amewahi kufundisha baadhi ya timu hapa Tanzania. Amefundisha Azam FC, lakini pia amefundisha kikosi cha timu ya taifa na hata kwenye michuano ya CHAN ya mwaka 2021 ambayo 2021 ambayo Tanzania tulishiriki, kocha Etienne Ndayiragije ndiye ambaye alikuwa anaifundisha ama ndo alitupa tiketi ya kufuzu katika michuano. Sasa turudi kwa Simba kwa kile ambacho kilitokea. Kwanza kabisa squad yao ambayo waliingia nayo, hapo unaangalia ni kikosi ambacho kwanza ilikuwa ni ngumu sana kufahamu mfumo kamili, lakini pia kikosi cha kwanza kama ambavyo tunafahamu ile ni mechi ya tamasha. Kwa kama ni mechi ya tamasha ni ngumu sana kocha kupata kile ambacho anakihitaji kulingana na mazoezi yaliyofanyika, lakini pia na dhima ya mchezo wenyewe. Kiufundi, makocha wengi au makocha wote ulimwenguni huwa wanapenda kupoteza katika mechi za kirafiki, kwa maana mechi za maandalizi ya msimu, wao huwa wanapenda kupoteza ili wajue changamoto, wajue udhaifu, wajue nini hakiko sawasawa, nini kitakuwa sawasawa katika maeneo yote, kuanzia eneo lao la ushambuliaji. Kama litafungwa labda timu itafungwa magoli matatu, wao hawatopata chochote katika eneo la kushambulia, kwa maana kutokupata goli, au timu ikiwa inacheza ikafungwa labda magoli 2-1, kwa nini hilo moja lilipata? Kwa hiyo anapima nguvu ya maeneo yote katika zile mechi za kirafiki. Sasa ukienda kuangalia kocha Fadlu katika mechi aliyocheza dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, unakuja kugundua kwanza safu yake ya ulinzi kuna vitu havikuwa sawasawa, na ilikuwa ni shinikizo la lazima kuwa vile, kwa maana ya kwenye football unapozungumzia uti wa mgongo wa timu unazungumzia wale wachezaji mama katika maeneo muhimu. Hapo unagusa mlinda mlango, unagusa namba 4 na namba 5 kwa maana mabeki wakati wote wawili, unakuja kugusa namba 6, namba 8, namba 10 na namba 9 kwa maana ya ule mstari wa katikati wa wachezaji wote ambao wanacheza kwa safu ya ulinzi mpaka eneo la kushambulia. Kwa hiyo ukirudi kuangalia kwenye kikosi cha Simba katika hilo eneo, kwa namna timu ilikuwa ina miss baadhi ya wachezaji katika maeneo muhimu, haswa eneo lake la ulinzi, lakini pia eneo lake la kiungo katika kipindi chote cha pre-season ambayo Simba walienda kule Ismailia Misri. Eneo la kwanza Simba walikuwa naye mlinda mlango Musa Kamara, lakini eneo la walinzi wakati Simba hawakuwa na mlinzi wake wakati Abdulrazak Hamza. Simba pia hawakuwa na mlinzi amini, hawakuwa na kiungo mkabaji Yusuf Kagoma. Simba katika eneo la ushambuliaji ukiangalia msimu uliopita walikuwa na wachezaji ambao walikuwa wanaingia na kutoka katika hilo eneo la kushambulia. Unamzungumzia Leonel Ateba, unamzungumzia Steven Desse Mukwala. Hapo hapo walivyoenda pre-season akaondoka Leonel Ateba, amebakia Steven Desse Mukwala. Maana yake katika uti wa mgongo wa timu kwa msimu uliopita, sehemu pekee ama kitu pekee ambacho kimesalia ama kilikuwepo kwa 100% kwa upande wa pre-season kwa wachezaji wa Simba ni eneo la mlinda mlango, eneo la washambuliaji ambao walikuwa wapya. Hapo namzungumzia ama ingizo jipya nalizungumzia la Jonathan Sowah, lakini pia huyo Ateba Mukwala kuendelea kuwepo katika hilo eneo. Lakini eneo la katikati aliondoka Ngoma na Kagoma alienda kwa timu ya taifa. Kwa Kwa maana yake kiungo yote ambaye anaingia katika eneo la namba 8 na namba 6 kwa upande wa Simba alikuwa ni mchezaji mpya kwa kipindi ambacho haikuwa pattern ambayo ilikuwa inatumika kwa msimu uliopita. Sasa basi, mechi dhidi ya Bandari FC ilikuwa ni moja ya mechi ambayo ya kikosi cha kwanza cha Simba hakikuonesha kwamba uti wa mgongo wa timu ni upi. Alikuwepo Musa Kamara, sawa, lakini leo namba 4 na namba 5 ilikuwa pattern mpya kabisa ambayo tulikuwa tunaiona katika mchezo. Rushine De Reuck yule Afrika Kusini, lakini pia Chamou Karaboue alipata nafasi ya kucheza. Wakati wa Baraza Hamza pia alipata nafasi ya kucheza. Kwa nini ni ngumu kuona mtiririko ama chain ya kiufundi kwa hilo eneo tu la ulinzi? Kwa sababu kubwa moja. Pattern mama ya kiulinzi ya Simba ilikuwa ni ya Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh ambaye ameondoka. Lakini baada ya Che Malone Fondoh kuwa anaumia, anaingia kutoka kwenye timu, ilikuwa ni Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue. Sasa kipindi cha pre-season chote Chamou Karaboue hakuwa, I mean Abdulrazak Hamza hakuwa sehemu ya kikosi cha Simba katika kipindi cha pre-season. Maana yake pre-season ilikuwa wanafanya Rushine De Reuck pamoja na Chamou Karaboue. Kwa hiyo partner ambayo ilionekana kufanya kazi muda mwingi ni hiyo ya Rushine De Reuck pamoja na Chamou Karaboue. Swali la msingi, kama kipindi ambacho yupo Che Malone Fondoh na yupo Abdulrazak Hamza, Chamou alikuwepo, lakini Chamou alikuwa anzi. Maana yake hata kuelekea msimu mpya unategemea kuona Rushine De Reuck awe mlinzi wa katikati ambaye atapea partner na Abdulrazak Hamza. Kwa maana yake katika kipindi chote cha pre-season Rushine De Reuck hakuonana ama kufanya kazi pamoja na Abdulrazak Hamza, na ndio maana safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa inakatika katika ule mchezo ambao alikuwa anacheza. Kwa maana ya ulikuwa unakatika, sababu nyingine nitakuja kueleza, lakini sababu ya kwanza ni hiyo kwamba pattern ya kiulinzi haikuwa sawa sawa kwa sababu ya hawa wachezaji kutokufahamiana. Rushine alikuwa zake huko anacheza soka nje ya Afrika, lakini alitolewa kwa mkopo kutokea Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, amerejea Afrika Kusini na kuja kujiunga na Simba. Tafsiri yake Abdulrazak Hamza kwa timu ya taifa. Kwa kila mmoja alipata nafasi ya kucheza na yule mchezaji wa ambaye alikuwa kama spare ama mtu wa kati baina ya Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza ambaye ni Chamou Karaboue. Kwa hiyo hapo hapo kwenye ile mechi tulimuona Wilson Nangu na baadhi ya nyota wengine wakiingia. Nangu kuingia kwake pale pia hakuwa na maelewano mazuri na Rushine De Reuck ambaye wao wanasema ile wiki moja ya mwisho ambao Simba amerejea kutoka Misri walikutana nao kuja kujiunga nao, lakini pamoja na yule Yakub Suleiman ambaye ni mlinda mlango. Hata ukiangalia kimawasiliano baada ya Yakub Mohamed kuingia, unaona kabisa kuna changamoto ambayo ilikuwepo kwa upande wa Simba, kwa maana ya mawasiliano baina ya Yakub Suleiman dhidi ya walinzi wake wakati. Yes, utasifia waliondoka na clean sheet, lakini kila mmoja alifanya kazi yake kwa kutumia nguvu zake ama kwa ubora ambao alikuwa nao, timu ikaondoka na clean sheet. Njoo eneo la kiungo. Eneo la kiungo la Simba tunategemea kuona pattern mpya ya kiulinzi. Kwanza kabisa Alassane Kante ambaye ndio kiungo ambaye anaingia katika eneo hilo kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma, lakini tunategemea kumuona Yusuf Kagoma akiendelea kucheza katika eneo la kikosi cha kwanza kama namba 6 ambaye msimu uliopita utofauti wa kiuchezaji ilikuwa yeye ndio namba 6, lakini alikuwa anasogea juu kwa maana ya kufanya zile kazi chafu zote. Alafu yule Fabrice Ngoma alikuwa anashuka chini kuanzisha mashambulizi akipiga pasi kutokea chini kabisa, kule deep unasema. Kwa hiyo kwa hayo mazingira wategemea kuona viungo walinzi wawili wa chini wawe Alassane Kante kutokana na sifa zake, lakini pia awe na Yusuf Kagoma katika hilo eneo. Okay, Kagoma alikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa, Alassane Kante alikuwepo kwenye kambi ya Simba Misri. Hakupata nafasi ya kucheza kwa muda mwingi. Wakiwa pre-season, Mzamiru Yassin alikuwa anavaa kitambaa cha unahodha. Maana yake alikuwa anapata nafasi muda mwingi ya kucheza. Kwa hiyo kama amecheza muda mwingi, huenda ni rahisi sana kimaelewano kwa Mzamiru Yassin na Alassane Kante, lakini pia hao kina Semfuko ambao walikuwepo. Kwa hiyo ndani ya siku hizi chache kabla kuelekea dabi ya Kariakoo, wategemea kuwa namna gani ambavyo mambo yatakuwa kwa pande zote mbili, kuhakikisha kwamba Yusuf Kagoma anamuelewa Alassane Kante, Alassane Kante anamuelewa Yusuf Kagoma na kutengeneza mazingira rafiki zaidi kwa eneo hilo la katikati ya uwanja. Njoo eneo la kushambulia ambao nalo pia lina namna yake ya kulizungumzia. Yes, Jonathan Sowah alikuwa na msimu bora sana akiwa na Singida Black Stars msimu uliopita akitokea Ghana. Hakuwa na Muda mwingi wa kucheza kwa maana aliingia dirisha dogo, lakini alifunga magoli mengi ndani ya muda mfupi sana. Maana yake Simba changamoto yao ya kwanza msimu uliopita ilikuwa na washambuliaji sawa, lakini walikuwa wanafunga kwa kusuasua. Kwa kuboresha eneo hilo amemleta Jonathan Sowah. Sowah anahitaji muda wa kuendelea kumzoea Neo Maema eneo la kiungo, kumzoea mfungaji bora msimu uliopita Jean Charles Ahoua katika hilo eneo. Sasa hapa pia kuna picha nyingine tuliipata kiufundi kwa maana ya hawa wachezaji kuto kuelewana vizuri kipindi ambacho walikuwa wanapoteza mpira, sababu eneo Maema alianza, lakini pia alipata nafasi ya kucheza na Jean Charles Ahoua. Tafsiri yake ni kwamba wanahitaji muda ili kujua timu isipokuwa na mpira yupi anakwenda wapi na yupi anafanya nini. Eneo la ushambuliaji viungo wa pembeni, nazungumzia Elie Mpanzu, hakuna mashaka juu yake, lakini pia eneo la winga wa pembeni kulia kwa maana ya Kibu Denis hakuna mashaka juu yake, lakini lipo ingizo jipya la Mohamed Bajaber kutoka Kenya ambaye kwenye ile mechi ya kucheza, kwa sababu taarifa zilikuwa nasema kwamba ameumia. Maana yake ni kwamba kuelekea dabi ya Kariakoo, kwa hichi ambacho nimekizungumza kinatoa taswira ya kwamba Simba ni ngumu sana kutabiri kikosi chao cha kwanza kitakavyokuwa, kwa sababu hata kuna baadhi ya nyota wanaweza kucheza nafasi zaidi ya moja kwa kiwango kile kile wakiwa wametoa performance bora pia katika mechi iliyopita, akiwemo Nabi Kamara ambaye alicheza kama mlinzi wa pembeni, akacheza kama namba 8 eneo la katikati, akasogea juu kidogo kusogeza, I mean kusupport mashambulizi. Kwa hiyo unaweza kuona kwa wale wote ambao walitazama mechi ya Simba dhidi ya Gor Mahia ya Kenya siku ya Simba Day, ukienda kuuliza kipi ni kipi katika eneo la kikosi cha kwanza cha Simba, ni ngumu sana, sana kutabiri, kwa sababu wapo ambao walikuwa wanasema kwamba Yakub Suleiman anastahili kuanza mbele ya Musa Kamara, lakini eneo la ulinzi wa kushoto mchezaji mpya ameingia. Unaangalia namna gani ambavyo eneo la ushambuliaji kama namna unazungumza kwa mawinga pembeni. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kile ambacho tumekiona, ilikuwa ni ngumu sana kuitabiri Simba kiufundi kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anapitia au changamoto ya lazima ambayo kocha Fadlu alikuwa anaipitia, kwa sababu hata kwa mlinzi wa pembeni, mlinzi wa kulia alicheza Ladack Chasambi. Okay, unasema Chasambi akiwa na Mtibwa alikuwa anacheza tangu zamani na vitu vingine, lakini swali la msingi, je, kama Shomari Kapombe angekuwa hajacheza katika mechi ya timu ya taifa, Ladack Chasambi angecheza kama mlinzi wa kulia? Hapana. Kwa hiyo unaweza kuona kuna vitu vingi sana vya kuitazama Simba kiufundi, lakini ni ile siku ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu pale inaweza kutupa picha halisi ya kikosi cha Simba kwa msimu 2025-26 ni timu ya namna gani.